Kwamba leo nilisikia kutakuwa na mkutano wa mashamba. Sasa mimi nashindwa, mimi mwakilishi wa wodi ya Maungu sijui. Sasa kama mimi sijui na mimi ndio mwakilishi wa kaunti, hiyo madharau inatoka wapi? Kwa nini viongozi tunakoseana heshima? Wajua, tuambiane wazi. Mimi ndio mwakilishi wa kaunti, mimi ndio nitaenda kuweka pesa kama ni mambo ya Marungu. Mimi mambo inafanywa kinyume na mgongo wangu. Kwani hao viongozi ndio walichaguliwa zaidi kunishinda? Halafu nikiangalia viongozi wengine, wale watu wanatembea na wao, wao ndio number 1 kuuza bangi na madawa ya kulevya Maungu. Watoto wetu wote wanaumia na mabangi, dawa za kulevya. Na watu wako hapa wanatembea na viongozi wengine, na viongozi hawaongei hiyo mambo hayo. Mnataka tufanye kazi namna gani? Kama itakuwa mbaya raundi hii itakuwa mbaya. Na sitaki kiongozi wote atalete madharau kwa wodi yangu. Lazima tuheshimiane. Nilichaguliwa kwa wingi wa kura na wananchi wa Marungu. Kwa hivyo kama mtu anataka kutumia uongozi na sarakasi, bado kampeni iko mbali na bado tunakuja 2022. Kwa hivyo wale wananuia kufanya mambo ya mashamba bila idhini yangu, bila mimi kujua, ninawapa baraka zangu, lakini wajue ni ukosefu wa heshima wa hali ya juu. Na sitaogopa kusema.
Hata chifu mwenyewe
Mimi hiyo kitu imenikoroga sana. Chifu hayuko na yeye ndio kwa mashinani. Alafu tunaona tu mkutano wa mashamba. Mambo ya mashamba si mambo ya kutaniana vile watu wanafikiria. Watu wengi Maungu wamepokonywa mashamba na hao viongozi. Alafu wanataka kutuambia tunyamaze. Hatuwezi nyamaza vile wanafikiria. Inatuuma sana hiyo mambo. Watu wengi sana. Ile kesi tumefanya za mashamba ni zaidi ya 200 tangu niingia kwa uongozi. Watu wote wanalia, wanaumia. Wengine wetu wameuliwa na mambo ya mashamba. Kwa hivyo nikiona kiongozi yoyote yule anafanya mambo ya mashamba bila mpangilio, naona amekosa heshima. Ama mnasemaje watu wa Marungu?
Mkutano huo.
Mkutano.
Kabisa.
Tuitwe watu wote wa Maungu.